Ah, Mix Master, waambie
The Mix Master, Master.
moto wa gesi ya uzimu na maji watauawa bure.
Leo siri ya mapenzi kipenzi nakupa mwenzako kwako hoi, nimefika kuniganda kama toi, wevunja mifupa kwa lako tabasamu mwenzako naweuka. Nikupende vipi? Labda nikubebe, achana na wenye pipi wasije wakupemende.
Ah, vipi hali?
Salama tu mwenyekiti.
Salama za siku.
Safi za kazi.
Safi, mzima wa afya wewe?
Ah, nashukuru Mungu salama.
Hawajambo watoto na wajukuu?
Ah, alhamdulillah nashukuru.
Asante sana.
Nilikuwa nakuja kwako.
Na mimi sasa nilikuwa natoka hivyo.
Eti.
Maana mambo ya maji tena sasa hivi nashughulika shughulika ibidi mwenyekiti nianze kuhangaika.
Se, yani ilikuwa ni tatizo.
Mm. Sawa.
Sasa mwenyekiti, na tatizo mwanangu yule Chambuso.
Ndio. Ndio.
Yaani batange umwa.
Anauma? Mhm.
Amekuwa na silika. Yaani kama huka za kike.
Oh.
Alipishana Kiswahili kidogo tu na yule kijana wa kienyeji.
Oh. Wa kienyeji mtoto ni mbaya, mchawi yule mtoto hapa kijiji kizima wanamtambua yule.
Yaani nimeenda nimemuomba yule kijana amekataa kabisa kabisa. Nikasema nije kwako mwenyekiti unisaidie kumuomba.
Sawa. Sawa.
Anaweza akakuelewa.
Sawa.
Yaani unisaidie hilo kwa kweli.
Sasa sikiliza. Ngoja kwanza nishughulikie swala la maji hili. Nikimaliza ninakuja na kushughulikia na wewe.
Sawa, sawa.
Lakini kuwa na amani kabisa. Sawa?
Nitashukuru mwenyekiti.
Yaani mimi kwa mbona ataisha kwangu yule, yule hana ujanja kwangu mimi.
Sawa, mimi nakusubiria wewe sasa.
Ah, na mimi nakwambia hili hakuna shida yote.
Haya.
Kuwa na amani kabisa, sawa?
Haya, nashukuru.
Haya, asante sana.
Haya, asante.
Basi kuwa na amani.
Haya, asante. Haya, ngoja nifike chini mara moja.
Haya, asante. Haya, na mimi ndo naelekea hivi sasa hivi.
Haya, sawa.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
The Mix Master, Master.
Kwa hayo mahaba yake mpaka nashindwa kuhema, siwezi kusema yote, mengine siri ya chama. Laini kiuno chake malashi chumba kizima, kabla ya kunipa mate na tomasa na dodosa. Aibu kwao, aibu yao, walosema tutodumu.
Afadhali hata nimewaona. Mambo zenu.
Sijaziandika.
Ah, jamani kwani tuna ugomvi jamani, si kistaarabu tu.
Utajua wewe.
HD mambo.
Poa.
Wazima.
Wazima.
Samanini, nilikuwa nauliza kuhusu Chambuso, maana nampigia simu zangu apokei, natuma meseji ajibu. Labda nyewe mnaweza mkajua, afu nimesikia tetesi kwamba sijui tabia zake zimebadilika, afu mimi sijamuona muda.
Kwani wewe wakati unaanza mapenzi yako na huyo nini na huyo Chambuso ukuja kutupa sisi taarifa?
HD, unaweza kunisaidia kuhusu Chambuso?
Alokuambia hizo taarifa ni nani?
Mtaani maneno yanaongeleka.
Umezisikia mtaani? Unajua kama wewe punga sese?
Hilo nalielewa mama, ndio maana nikaja nikakwambia niambie kipi kimemkuta kaka yako. Yaani upunga sasa mimi mbona najijua?
Hivi wewe kwanza nikikuangalia wewe kabisa ulingani na mambo unayoyafanya. Mwanamke mzuri unamwacha mume wako wa ndoa ndani, unaenda unatafuta vibwana vya nje huko unatoka navyo.
Lakini niambieni basi Chambuso amekutwa na kitu gani? Kama kafa niambieni, maana mimi simu zangu hapokei, afu ajibu meseji zangu.
Katafute waliokuambia hizo taarifa. Sijui Buza, sijui Tandale, sijui wapi. Wakuambie Chambuso imemkuta nini. Upo?
Taarifa nimezisikia na nimewafuatilia kwa sababu wenyewe ndio ndugu zake.
Tena ukome kusema kuuliza maswali kama haya.
Yo. Sasa ndio nikuvua na vilemba. Kama mnanivua vilemba kwa sababu ya kaka yenu, kaka yenu hapa ndo kasha data. Na kama kawashoga kwa sababu yangu mimi na bado na mama yenu akizaa tena mtoto wa kiume, kazi mnayo.
The Mix Master, Master.
Kwa hayo mahaba yake.
Eh bwana vipi?
Safi ndugu yangu.
Kwema.
Kwema, vipi familia?
Ah, namshukuru Mungu.
Kabisa.
Hatuonani?
Tupo, unajua maisha changamoto, maisha sasa hivi ya kupangana. Unaona?
Eh, ni kweli.
Ya, vipi lakini?
Lakini Dr. Kanyembe,
Ya.
unajua kila binadamu anapenda kuishi kistaarabu sana. Hivyo hata mimi nilitamani kuishi kistaarabu, lakini mwanadamu huyo huyo anasababisha mtu unakuwa mnyama ambaye asiyestahili kuishi kwenye hii jamii.
Sasa kwa nini unaongea hivyo?
Muda si mrefu huu ulimwengu utatambua kwamba mimi ni nani.
Sijui unanielewa?
Bado nipo katika wakati mgumu sana kwa maneno yako.
Kivipi yani?
Sikuelewi.
Nisikilize. Usiwe na haraka. Utatambua kuhusu hilo. Naomba niwahi. Usiwe na pressure kijana. Poa mwanangu.
Hamna noma. Poa.
Baby wao. Baby wao.
Oa we. Kaa mbali na mimi.
Nini Milo? Kwani Milo vipi?
Kaa chini.
Sasa kwani una nini?
Afu hizo habari unazoniletea mimi sizitaki bwana.
Kwa mimi nimekukosea nini Milo?
Afu kwanza nishaambiwa sio mwanamke, mbona unapenda sana kunifatafata wewe vipi bwana?
Sasa Milo una uhakika kama mimi mtoto wa kiume?
Wewe usitaki kunipalana. Sawa. Kwanza mimi sitembei na watoto wa kiume.
Ona si yani unakaa na akili zako unamsikiliza mama. Mimi mtoto wa kiume una uhakika?
Hebu sikia, sikia. Hapa kwenyewe kwanza mpenzi wangu sasa hivi anakuja. Usije ukanitafutia matatizo.
Kwa hiyo Milo umeamua unisaliti mimi, si ndio? Milo, kwa hiyo umeona mimi sio wa maana tena, si ndio?
We nani bwana, si mtoto wa kiume? Mbona
Mimi mtoto wa kiume Milo una uhakika unakaa unamsikiliza mama?
sasa nisimsikilize wakati mwenyewe nakuona.
Ah, Milo mpenzi wangu si.
Oa, hem kausha.
Lakini Milo mbona unanifanyia hivyo? Milo.
We.
Mamangu usimsikilize, mamangu ni muongo.
We mtoto wa kiume bwana, hebu acha kunigea laana, hebu niache bwana.
Milo mimi mtoto wa kiume una uhakika? We Milo.
Wewe ukiendelea kunifatafata nitakuja nikufanye kitu kibaya, alafu utakuja kuamini. Fuck.
Milo, Milo. We Milo. Milo. We Milo wewe. We Milo. Milo. Milo lakini mbona nifanyia hivyo Milo?
Aibu kwao, aibu yao, walosema tutodumu wanapatwa na mshangao.
We Milo.
Rutashobia. Bwana, niko hapa kijiweni namsubiria yule mama. Si ile nyumba iko tayari kila kitu? Ushaiona? Basi sawa, namsubiria akija hapa, kila kitu kitakaa sawa. Haina shida kabisa. Poa. Mama Koku. Aise, pole. Ah, kumbe yule mgonjwa aliyokuwa hospitalini amekufa. Kwa hiyo mlikuwa mnataka jeneza. Futi ngapi? Lile mumepata. Lile mumepata. Tena kuna kiwango na mimi nitachangia, maana alikuwaga swaiba wangu sana. Hilo jeneza bwana, kuna kila kitu ndani. Wewe ulishai kuona jeneza la kuwasha taa ndani kwa ndani? Lina IC, lina kila kitu. Hata marehemu kama angekuwa anaamka anakunywa maji hapo. Kuna kafriji kadogo mure kapo. Sete na mimi darari jamani, profesa mwenyewe. Mama Koku umemaliza, pole. Haya basi baadaye. Poa.
Master.
Hala back ladies, toto wa Ubungo, msela safi moyoni sina kinyongo, small box yenye face ID, dance na mi ukipenda nite Badman, flash like boy.
Ah, ni yule mama. Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante na Sky.
Ehe.
Na haraka kuna sehemu naenda.
Ehe.
Nimekutafuta anzia asubuhi na kupigia simu haipatikani.
Simu yangu ilikuwa na matatizo, nilipeleka kwa fundi.
Ah, na wewe dalali bwana, simu gani utafuta simu nzuri?
Ah, sisi madarari bwana hatukai na simu kubwa, hatuchelei kupoteza. Tukienda kwenye unywaji kule, si unajua tena wanaiba.
Vipi ishu yangu, ushanishughulikia?
Tayari kila kitu. Yaani ni wewe tu uje na hela sijui unayo.
Nayo. Basi mimi shida yangu nyumba.
Ni wewe tu, jambo ni ilivyo nzuri.
Eti.
Yaani kwanza nikikupeleka pale, yani sijui nikwambie, Kila mtu atakushangaa unafanya kazi BOT au unafanya kazi Ikulu, maana ni nyumba ya kukaa maprofesa.
Basi nipeleke nikaione.
Saa hizi muda umebana sana, niko bize. We fanya kesho nipigie muda wowote, njoo na kila kitu chako, hama kuja kabisa, unahamia.
Sawa.
Na mwenye nyumba akai hapa, ana kaza kesauzi sana.
Sawa. Nitaenjoy hapo.
Yani mtakaa pale, ni nyumba nzuri sana, yani ya maprofesa.
Sawa. Ah, I see. Yaani pale ninapokaa sitaki tena, nataka nihame. Sitaki kukaa tena.
Usijali mama, hapa umepata nyumba, umepata,
Ah, lakini miezi 3 nilikwambia.
haina shida.
Sita sina.
Sawa, wewe wasalimie, mimi ngoja nimsikilizie mwenzangu hapa anakuja.
Haya, sawa.
Sawa mama, bye.
Haya, asante.
Haya, asante.
Wananiita mwelevu kuelewa, naelewa somo mtaani, chocho mbovu sichongi na chunga domo, kiketi chini tulia, stay unielewo, kikuta ninazingua ni gei pombe ni leo.
Kwa hiyo ndio kiwanja chenyewe baby.
Ndio hiki bwana, umeona? Yaani hapa umeona kuanzia mule mpaka pale.
Kwa hiyo huku je?
Ah, huko sio kwetu huko.
Hapa yani hapa tunashusha bonge la mjengo.
Ngoja. Sikia. Umeona? Mpaka pale unakuja kunazunguka mpaka pale. Umeona pale? Umeona?
Ah.
Na kwa unashuka mpaka mule. Kwa mule. Yaani umeona ile eneo hili? Ili hapa lote la kwetu.
Kwa hiyo kule hatuanzii kule.
Hapana. Hamna, kule sio kwetu. Kwetu kuanzia huko.
Ila haya hapa mjengo mbona unashuka hapa?
Hapa
Hapa ulisi tunaacha kabisa hapa.
tunataka tufanye tunashusha bonge la mjengo hapa afu watoto.
Watalisi.
Mimi safi kwema.
Salama.
Sasa hivi jamani.
Shikamoo.
Safi, habari yako.
Marhaba, jambo jambo.
Shikamoo.
Hatujambo.
Karibuni.
Asante.
Za huko. Ah, karibuni, sisi tupo hapa.
Asante sana. Mimi nimekuja bazari, unanifahamu kama mwenyekiti.
Sawa kabisa, nakujua.
Kuja kwangu ni kwamba nimepata malalamiko kwa mama kwamba kuna kijana wake mpaka sasa hivi ana matatizo. Na haya matatizo yamesababishwa na wewe. Sasa mama amekuja nena mazuri kuomba ni kwamba tunakuomba msamaha ila umrudishe katika alivyo yule kijana kwa matatizo aliyokuwa nayo. Nadhani wewe unalifahamu hili swala.
Saidie mwanangu.
Mbona siwaelewi?
Wa kienyeji, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, na sasa wewe ni ndugu yangu, na naamini pia hakuna mwanadamu aliyekamilika, sisi wote ni wakosefu.
Naam. Sawa. Nalitambua hilo.
Msaidie yule kijana, sasa hivi anateseka, eh? Hebu angalia mama jinsi alivyo, anapungua. Mwanae ndio yule yule wa kiume, eh? Hebu tunaomba msaada wako, msaidie kijana.
Sawa. Mama, unakumbuka nilikuja nyumbani pale?
Ndio.
Kaniambiaje?
Nitakutafuta.
Mzee, nakuheshimu sana kwa kuwa ni mwenyekiti. Mlivyokuja hapa nilidhani kwamba mtazungumzia masuala mengine tofauti aliyokuwa kwamba sasa hivi tunahangaika maji hamna. Eh? Yaani mnakuja mnazungumzia swala ambalo mimi silijui. Mimi sijui, sijafanya chochote. Mbona siwaelewi?
Asa mme wangu, kama kweli umefanya hivyo, kwa nini usimsamee kijana watu mpaka mama watu anahangaika anatoka huko anapotoka anakuja mpaka huko kwa sababu yako? Alafu ukiangalia yule pale ni mtu mzima kwako. Unampelekesha mama wa watu, msamee kijana wake.
Nisikilize kwa makini. Haiwezekani mnilazimishe kitu ambacho mimi sijakifanya. Mimi hilo swala ambalo mnaoniambia mimi silijui.
Hebu sikiliza kijana. Unajua sisi tusingekuja hapa. Lakini tumekuja hapa sasa. Hebu sikiliza ushauri wa mkeo. Huyu ni mkeo na unapokaa ndani ya nyumba lazima upate ushauri wa mkeo kwa haya matatizo, na anayajua na anaelewa kwamba wewe ndio uliyofanya. Na kama tumekuja kuomba msamaha, kama mimi ni mwenyekiti, lazima na wewe ujaribu kwamba kuwa kama mwanadamu. Hata Mwenyezi Mungu anasema mtu anapokosea unaweza akiomba msamaha unamsamehe. Hebu sikiliza ushauri wa mkeo.
Mzee, mimi sijafanya chochote. Isitoshe hilo swala mnaloniambia mimi sijui.
Ungekuwa ujua angekufuata wewe, kwa nini akufuate wewe?
Alafu wewe unahusika moja kwa moja. Yaani wewe ndio chanzo. Alafu msamee, msamee.
Asa mimi nahusika na nini?
Mimi sijafanya kitu sasa.
Kwanza mimi tabia zako sizijui eh? Wewe umefanya kwa kitu na wewe mambo yako najua. Yaani mimi siri zako nyingi nakufichia ndani ila wewe nakujua vizuri. Yaani hicho mnachosema huyu kakifanya, sio kwamba anakusingizia wewe umefanya.
Ah.
Wewe kama umefanya siwasaidie tu.
Alafu wewe
Mimi nini, kijana watu anateseka kule kwa sababu yako. Kwani wewe Mungu?
nisikilize kwa makini. Yaani wewe ndio chanzo, afu kwa unaongea ongea kwamba oh sijui nakujua nakujua, unanijua si ndio?
Nakujua si mume wangu, najua tabia zako eh.
Aha. Unazijua si ndio? Ah, saa subiri.
Nazijua sana tu.
Paka waache kudanga, Zanzibari paka Tanga, waje walicheze vanga, tuwakomeshe viranga, paka waache kudanga, Zanzibari paka Tanga, waje walicheze vanga. The big boss Ibrahim Limang'ando, mlezi wa wana Tanga,